Pamoja na kwamba taasisi 65 zimeshahamia hapa Dodoma, lakini mwisho kabisa wa taasisi zote kuhamia Dodoma ni lini? Lakini swali la pili, ili makao makuu ya nchi ambapo viongozi wengi wa serikali wanafanya kazi ni lazima kuwe na makazi yao rasmi. Je, ujenzi wa makazi rasmi ya viongozi wa serikali itaanza lini?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninapokea pongezi hizo za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho ni lini taasisi za serikali zitahamia Dodoma? Kama nilivyojibu katika swali la msingi la Mheshimiwa Kenneth Nolo, ni kwamba tunaendelea na uchambuzi. Taarifa itakapokamilika, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawaambia ni taasisi ngapi zimekwisha hamia na ngapi zimebaki, lakini tunatarajia Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2025 lake la pili, Mheshimiwa Nolo, naendelea pia kumpongeza kwa kazi nzuri, lakini nimwahakikishie kwamba serikali ilianza ujenzi wa nyumba za viongozi kuanzia mwaka 21 22 kupitia wakala wa majengo TBA. Tulijenga nyumba 20, lakini Septemba mwaka 23 nyumba 150 za watumishi zilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye zoezi la kupanga eneo ambalo tumelitoa kwa ajili ya kujenga nyumba za viongozi wa serikali na watumishi. Sasa tupo kwenye hatua ya kulipanga kwa kupitia hawa wenzetu wa TBA waweze kutuainishia vizuri. Tutakuwa na hekari 4654 kati ya mji wa serikali Mtumba na Ikulu. Tumetoa eneo hapo kwa ajili ya kujenga nyumba hizo. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea vizuri na uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba na kila jambo linaendelea vizuri. Kwa hiyo niwatoe mashaka na niwakaribishe sekta binafsi.
Asante Mheshimiwa Waziri, ameshakuelewa.
Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Luhanga Nelson Mpina.
Mheshimiwa Luhanga Joelson Mpina anauliza, je, lini serikali itajenga zahanati katika kila kijiji nchini ili kusogeza huduma za afya kwa wananchi? Naibu Waziri anajibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi, serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/21 hadi 2022/23 serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 89.9 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 1798 ya zahanati kote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 18.8 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 376 ya zahanati kote nchini. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya shilingi bilioni 18.76 zimeshatolewa. Mpango wa serikali wa ujenzi wa zahanati katika vijiji vyetu ni endelevu. Asante.